Ya huyu beki huyu hapa, lakini beki amefika,
Muongezea safari.
ameongezea safari, at least ana uwezo wa kuutoa kichwa cha nyuma. Kwa hiyo ni goli zuri ambalo limetokea kwa matukio ya haraka ambayo timu ya Macau haikuweza kucheza nayo.
Kama isingekuwa pressure ya Mombwa wakati beki anapambana kuunanilia huo mpira nyuma yake, pengine angeweza kufanya cha tofauti, sio?
Mimi nawaza hivyo, bila yani Mombo asingekuwepo, yule beki asingekuwa na pressure, huenda angekuwa kwenye nafasi ya kucheza, lakini hiyo pushing imemfanya asogee karibu na goli na mpira. Kwa hiyo hata alichokifanya akiwa
Akiwa kwenye pressure.
Yes.
Haya, hatunaja ya kuitem kama faul. Vipi, kwani uko kimya?
Alikuwa anaangalia tukio tena vizuri.
Haya bana, tuangalie goli linalofuata Damari.
Hapana, hapana, hapana. Unajua.
Ile heda ambayo aliipiga Mwamnyeto akasema siipeleki juu, licha kuwa na kimo changu kikubwa, mimi naiweka chini hii, na ilimpita tena mlinzi Amasio Goitia anashuhudia bao la pili tena, wameenda kati kwa mara ya pili Macau. Anamsikitisha Vasel Wasile. Zinaongezwa dakika 2 kumaliza dakika 45 za kwanza, wanaongeza bao la tatu kukamilisha dakika 45 za kwanza. Tanzania ni Mudathir Yahya Abbas safari hii. Clement Nixon Kibabage alimwekea Mombwa ambaye alichagua kucheza na Mudathir Yahya Abbas. Hakupiga shuti kali, lakini kutokea mbali hesabu zikakubali. Mombwa amefunga bao la kwanza, lakini ana assist bao la tatu kwenye mchezo huu. Stars wanakuwa mbele mabao matatu. Macau wanajiuliza itakuwaje sasa. Mchezo uliopita wameruhusu mabao manne, leo mpaka wakati huu wameruhusu mabao matatu na hawajapata bao hata moja bado. Mchezo uliopita walipoteza 4-1. Tanzania 3 Macau 0, na dakika moja haipo kati ya mbili ambazo zimeongezwa. Watafanya nini? Anatumbukiza cross ile ho, inakamata na golikipa Masudi Zuberi Foba.